Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Dar es Salaam. Mwanamichezo Dickson Masanja anayo taarifa zaidi juu ya maandalizi ya mchezo huu.
Kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni mchezo wa marudiano kati ya Yanga dhidi ya Vital'O kutoka nchini Burundi, makocha wa timu zote mbili wameelezea matayarisho yao kuelekea mchezo huo. Miguel Gamondi, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga, ameelezea namna ambavyo wamejiandaa kwa ajili ya kuwakabili Vital'O.
Football never is done till the referee final whistle, no? But it's true, we are so comfortable with the result, but our mindset is no to be comfortable. The comfort zone doesn't exist for us. We need to play every game in our 100% and try to do our best in front of our fans. If we play in Chamazi, we are happy to play there and we want to win the game in the best way possible. I know we won 4-0. Yeah, you can expect some changes. Yeah, why not? We have a big squad. We have enough players, and as well, we have a game in Thursday. We have the first league game in Thursday. We need to manage this situation as well. But for us, the priority now is to pass this round preliminary in CAF Champions League. And I will try to put the best team, but it's more than possible you can see some changes in the team.
Kwa upande wa kocha wa Vital'O Paris Sahabo, yeye amesema watu wasitegemee kuiona timu yake ikipaki basi.
Mpira hauwezi kusema unaenda kuziwia. Ukisema unaenda kuziwia huwa utafeli. Sema kama naenda kucheza na naenda kufunga, sio kwenda kuziwia tu. Maana ukitizama jinsi tulivyocheza mpira wa awali na Yanga, kwa kweli ilikubali na ilitukubali jinsi tunavyocheza. Kwa kweli mchezo wa kesho tunakwenda kufunga, hapana kwenda kuziwia. Maana sisi tunatafuta ushindi na wenyewe wanatafuta ushindi wa Yanga. Kumbe inabidi kucheza tuone matokeo yatakayotokea mpaka dakika 90.
Ofisa habari wa Vital'O Arsene Bukuti amemwomba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan endapo watafunga goli dhidi ya Yanga awakumbuke kwenye ile hamasa yake ya goli la mama.
Mimi napata hii fursa kwa kushukuru sana mama yetu Mheshimiwa Rais wa Muungano wa Tanzania Samia Suluhu, na nimemwomba tukifunga kesho Young Africans ile goli la mama tupewe. Sio mama wa Tanzania, ni kama Mandela wa Afrika. Sio mama wa Tanzania, na sisi ni mama yetu. Na kama rais wetu Ndayishimiye, na yeye namuomba tukifunga tupatie goli lake.
Wakati tetesi kutoka vyanzo mbalimbali vya habari vya ndani na nje ya nchi vikiripoti kuhusu Wydad Casablanca kumtaka Mzize, afisa habari wa kikosi hicho Ali Kamwe ameibuka na kufafanua nini msimamo wa Yanga juu ya ofa wanazoletewa kutoka klabu mbalimbali.
Nawahakikishia mkataba wa Mzize unaisha mwisho wa msimu, lakini nawahakikishia Clement Mzize bado yupo sana Yanga, sio? Umeelewa vizuri? Bado yupo sana Yanga with capital letters, weka kwa herufi kubwa hiyo. Kama ndoto zetu yaondoke Yanga kwa sababu Africans chini ya Engineer Hersi Said hawaruhusu hilo. Tukiwa nao SportPesa kama wadhamini wakuu, Said Mohamed GSM, hilo jambo kutoka mchezaji bora wa Yanga ataondoka msimu huu wala msimu ujao, hayupo. Futeni kwenye ndoto zenu. Wachezaji bora na watabaki kwenye klabu bora. Shida yenu mnaogopa kusema ubora wa Yanga na ukubwa wake unapoelekea.
Kutoka makao makuu ya Yanga Jangwani jijini Dar es Salaam, mimi ni Dickson Masanja wa Sports Extra ya Clouds FM.
Wakati Yanga kesho wakiwa nyumbani dhidi ya Vital'O, Azam FC watakuwa ugenini kule mjini Kigali dhidi ya APR katika mchezo mwingine wa ligi ya mabingwa Afrika ukiwa marejeano, ambapo Azam wanahitaji sare ya ushindi ili waweze kusonga mbele kwenye mashindano hayo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa mtazamo tu ukitazama unaona Yanga tayari wameshatia mguu kati raundi inayofuata, kwa sababu mechi iliyopita walishinda ugenini mabao 4, ingawa ugenini kama nyumbani, nyumbani kama nyumbani ilivyokuwa.
Yeah.
Lakini ile inasomeka ugenini. Umeona Azam kibarua chake kidogo kizito dhidi ya APR.
Dhidi ya APR.
Mpaka sasa hivi yuko mbele kwa bao moja
Kipindi cha kwanza.
alijopata hapa nyumbani. Kesho pale Kigali kazi anayo kuhakikisha analinda hilo bao moja au anapata mengine na zaidi.
Ya, mechi ni ngumu. Lakini kitu kizuri ni kwamba APR walikuwa wako Chamazi wakiwa na muundo mzuri zaidi wa kuzuia, ambao pia ulipelekea baadhi ya nyota wa Azam kutokuonekana kwenye ule ubora wao kwa sababu ya namna ambavyo walikuwa wanazuia.
Kwa APR walikuwa wako nyuma wengi zaidi nyuma ya mpira.
Ya, walikuwa na nidhamu sana kwenye kuzuia. Kwa mechi ambayo wanakwenda kucheza nyumbani itawalazimisha kwanza na wao kutafuta goli. Kwa hiyo inaweza ikawafungua na ule uimara wa baadhi ya wachezaji wa Azam ukaweza kuonekana. Lakini ni mechi ambayo nao wanaitaka. Kwa hiyo ukiangalia baadhi ya machapisho kule kwao mengi yanaonyesha kwa kiasi gani wanahitaji hayo mabadiliko kutoka kwenye timu yao, sio kwa kushindana ndani, wanawezaje kushindana nje. Kwa hiyo utaangalia hata baadhi ya sajili zao. Unajua miaka ya nyuma ilikuwa wachezaji wa Afrika Mashariki hapa, Ulaya yao ilikuwa ni Rwanda.
Kuna muda Afrika Mashariki ilikuwa ukienda Rwanda ndo
Yaani ilikuwa ni APR, kulikuwa kuna Traco wakati huo, kulikuwa kuna
Kutokana na mazingira au pesa,
pesa ilikuwepo.
Ilikuwa hela nzuri.
Asa utawapeleka Ulaya ina maana sehemu mtu anaenda kutengeneza kipato, mzigo upo.
mzigo upo.
Kwa hiyo ilikuwa baadaye wakaja wakatoka kabisa kwenye sera na kubaki kusema wanacheza walioko ndani. Sasa hivi wanataka tena kurudi kwenye huo ushindani, kwa sababu mwisho wa siku kibaki mnashindana wenyewe chumbani pale, hamna kitu ambacho mnaweza mkakiongeza. Wameona hata timu yao hivi kila siku inaenda chini mbali na kutana. Kwa hiyo kwa mechi ya kesho na Alex iko 50.
Lolote linaweza likatokea.
Lolote linaweza kutokea, japo tayari Azam ana kitu amekishikilia, anaweza akakishikilia mpaka mwisho.
Na mimi uoga wangu Kiemba ni kuhusu Rwanda.
Yeah.
Kama wakiamua nao kushtuka kwenye mpira kama walivyo kwenye vitu vingine, yani ikimaanisha kushtuka kwenye mpira kwenye timu zao kama Rayon na APR.
Yeah.
APR misimu hivi karibuni walikuwa wanatumia kwa wachezaji wa kimataifa. Nadhani walianza na ule mchezaji wa zamani wa Simba, Engineer Tadeo Lwanga.
Tadeo Lwanga.
Kipindi ile project ya kwanza tena kutumia wachezaji wa kigeni imerudi APR.
Yeah.
Sajili ya kwanza iliyofanyika ya kimataifa ilikuwa ni Tadeo Lwanga. Kwa nini naogopa kama nchi nayo ikishtuka?
Yeah.
Kwa sababu ukifuatilia Rwanda inavyowekeza kwenye vitu vingine, inafanya uwekezaji mkubwa sana kwenye tourism.
Yeah.
Tunaona wanatangaza na Arsenal.
Yeah.
Leo Alex, nilikuwa nasoma taarifa ya Rwanda. Mwaka huu wata host annual general meeting, yani mkutano mkuu wa Formula 1 unaenda kufanyika Rwanda Disemba. Leo hii pia taarifa imetoka kwamba wanatengeneza circuit kwa ajili ya Formula 1 ambayo itakuwa nchini Rwanda.
Yeah.
Sasa Rwanda wakitwist na kuingia kwenye mpira, maana yake clubs kama APR, clubs kama Rayon.